Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema, uko poa?
Niko poa. Unadhani siri ya mafanikio siku hii ya leo Simba kupata bao 6 ni ipi?
Ni kuamua kati ya viongozi na wachezaji na sisi mashabiki na wanachama. Yaani viongozi kutimiza wajibu wao, wachezaji kutimiza wajibu wao, na sisi mashabiki na wanachama kutimiza wajibu wetu.
Huenda ikawa ni Al Ahly au Mamelodi. Je, unadhani kwamba huo mchezo utakuja, yaani mmejipanga vipi kuhusiana na hili?
Tumejipanga vizuri kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tumecheza leo, tunashawishi sana. Yaani tumefanya kila kitu kwa uwezo wake. Simba imecheza katika kiwango kikubwa sana. Yaani Ahly ajipange, hata kama ni Mamelodi mwenyewe ajipange. Si unanielewa vizuri? Goli 6 sio mchezo. Ilikuwa kidogo tu zimpata ambazo zilimpata Oroya. Kwa hiyo Simba tuko juu na tumejiandaa kwa kila kitu chochote kile ambacho kinatokea mbele, tumejipanga kwa kila kitu.
Siri ya goli 6 ni nini?
Siri Siri ya goli 6 hizo zipo kila siku.
ya goli 6 ni nini?
Yaani
Mimi niwaambie kitu kimoja, nikiwa kama mshabiki wa Simba, tumefurahi kuingia hatua ya robo finali. Sio tu kuingia robo finali, tumeingia robo finali kwa kishindo. Ushindi wa bao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Msimu uliopita tuliingia robo finali kwa ushindi wa bao 7. Leo Jwaneng chupu chupu tuzame tena kwa bao 7. Hii ni kuonyesha kwa wale ambao wanapenda kujikompea wao na sisi katika mashindano ya kimataifa, usifananishe Simba na vilabu vya kipuuzi. Leo wao walishinda 4 kwa Waarabu chumvi wale. Wale Waarabu chumvi sio Waarabu, lakini leo mnyama amempiga mtu goli 6. Yule Jwaneng Galaxy alipokelewa na Yanga, ameishi Kigamboni, wamemkea wao, wamempa mazingira yote ambayo ya kuenjoy ili aifunge Simba. Lakini tukawaambia Simba sio klabu ya kuikompea na vilabu vya kipuuzi. Tumempiga bao 6, tumekwenda quarter final, na sisi tuambie Simba kama Cote d'Ivoire vile. Simba kama Cote d'Ivoire vile, kama Masiala mpaka tunachukua kombe.
Nashukuru sana.
Asante.
Mmejiandaaje sasa kuelekea kwenye mechi ijayo? Tunajua mnaweza mkakutana na Mamelodi pamoja au nani
Kwa kawaida mpaka sasa hivi timu yetu imeshakuwa mzoefu wa hii michuano. Tunajua tunakosea wapi, lakini vile vile tunatambua ni wapi tulikokuwa tunakosea. Kwa hiyo kwa msimu huu tuna uwezekano mkubwa sana wa kufikia nusu. Yaani uwezekano wa kufikia nusu ni mkubwa mno kuliko msimu wowote. Ukiangalia Simba ilivyoanza, kadri inavyocheza inabadilika. Ukiangalia kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho, mpaka waliokuwa benchi, mpaka stamina, ukiangalia wachezaji wa Simba wamebadilika. Huu ni msimu wetu. Msimu huu aje yoyote. Msimu huu aje Mamelodi, aje Mazembe, aje Al Ahly. Kwa msimu huu mimi yanakili ya maneno, huu msimu huu ni msimu wetu.
Nashukuru
Hatuzimii.
Kuhusiana na mchezo huu.
Na mengi. Na isitoshe Simba mmeiona waandishi wa habari, Simba imepiga mpira. Mpira unajua mpira gani ule? Mpira biliani limeisha. Sasa hivi ni mpira anjumati. Anjumati unalijua? Watoto wa Tanga pale kuna iliki kidogo, wanatiatia mdalasini kidogo. Huu mpira ndo wa leo. Chama umemwona alivyojipata? Yule ndo fundi.
Baba sema yote. Tutarajie nini kwenye mechi zijazo?
Utarajie nini? Yaani hizi goli 6 hizi ni mwanzo. Tumefanya mazoezi na mdogo wetu TRA, tumempiga 6. Kaja Jwaneng Galaxy naye tumempiga 6. Wanaokuja mbele kuanzia 7 au 8. Alafu mimi namtaka mimi, simtaki Yanga, simtaki Al Ahly, mimi namtaka Mamelodi.
Ulikuwa unasemaje mwandishi?
Kipi ambacho leo kimefanya nyinyi mweze kushinda siku hii ya leo?
Yaani moja kwa moja mchezo tumeumiliki. Sio siri, mpira wa Simba tunapoelekea si wa nchi tena Tanzania, tutafutiwe kombe letu. Sema baba. Ndio maana yake. Hamna mwingine tena kupambana na sisi, sio unanielewa?
Yaani unaona Simba
mpira sema kwamba kuna Chama, kwanza sina taarifa kwamba kuna Pacome. Sijui kama kuna mchezaji wa Pacome.
Unaona Simba ya klabu bingwa na Simba ya ligi ni tofauti.
Aisee bwana, mimi ni
Yaani Simba akishavaa nembo ya ligi kuliko kutumikia ligi, klabu bingwa ni Simba mpya.
Nashukuru sana.
Asante sana madam.
Mwandishi, nilikuwa naomba ombi moja kuhusiana na serikali. Tulikuwa tunamuomba Rais wa Samia atengeneze mnara wa Chama ili watoto wadogo wa Tanzania wawe wanaenda pale wanafundishwa namna ya kucheza mpira. Ile ni fursa kwa Watanzania tumeipata bure kabisa. Wakienda pale wanaelekezwa namna ya kucheza mpira na jinsi ilivyo mpira unavyotengenezwa, nafasi za kufunga unapata vizuri. Yani serikali yenyewe tu, kwa sababu hiyo mtu humlipi wala humfanyi nini, yuko hapa bure.
Afu kumfananisha Chama ujue na vitu vya kijinga ni ujinga ulio. Ni dhambi kubwa na unapata dhambi kwa Mungu. Hata ukienda kwa Mwamposa upati za.
Sawa kabisa, tumalizie mechi ya leo.
Kwema kabisa.
Mechi ya leo umeonaje?
Mechi ni nzuri kiukweli, tukiongelea kimataifa Simba haina mpinzani. Yaani bila kujificha Simba haina mpinzani. Ikifika pale inakuwa ni level nyingine. Na huyu kiumbe umemwona ni kiumbe wa ajabu sana. Inafaa tumbadilishie namba. Ile jezi yake namba 2 haifai. Inafaa tumpe jezi namba 9 Pao Marjobe.
Vipi dada?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Irene.
Mechi ya leo kwa upande wako umeionaje?
Nimefurahi pamoja nimechelewa lakini pia nimeenjoy, nimefurahi sana. Sana.
Kitu gani ambacho mnaona mmewini siku hii ya leo mpaka amefunga goli 6?
Wachezaji na nanili wetu hatutaka mbambamba sisi. Yaani tupo vizuri. Yaani inaitwa hii ni trailer, picha kamili inakuja.
Wapi wamefeli Galaxy leo?
Achana nao, hawana habari.
Nafikiri Simba kitu gani wanapaswa kuongeza, kitu gani wanapaswa kupunguza?
Hilo nirudi kwa viongozi wa Simba. Sisi mashabiki na wanachama tunatimiza wajibu wetu kuja uwanjani kuishangilia Simba. Viongozi inatakiwa sasa wakae watafakari. Kwa nini kila mwaka sisi tunaishia robo? Yaani huko aliko huko wakae watafakari. Kwa nini kila mwaka sisi tunaishia robo?
Mtazamaji wa Daily News Digital, na hayo ndio maoni ya mashabiki mbalimbali wa Simba Sports Club, lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na shabiki wa Galaxy, naye ameweza kuelezea kwa namna yake jinsi ambavyo ameona siku hii ya leo mechi imeendaje, na akiwa anaisifia sana Simba kwa kushinda bao 6-0 siku hii ya leo. Mtazamaji wa Daily News Digital, sina la ziada. Tunajua kwamba Simba ameweza tena kupiga bao 6 katika kiwanja hiki vya Benjamin Mkapa. Jina langu ni Shununa Haji, asante sana. Nyuma ya kamera yuko Bulilo Frank.